Mwana has_billion leo ninamsogeza kwenu mwigizaji nguli, tunaweza tukamwita kwenye upande wa maigizo, comedy na short clips ndani ya Clam Comedy na ClamVevo. Anaitwa Sara. By the way, nadhani kama mmetazama baadhi ya comedy ambazo zimeshapostiwa kule, mtakuwa mnamfahamu vizuri, mrembo kabisa. Niko naye. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ulimwengu wa maigizo unasemaje?
Safi tu.
Naendelea fresh.
Yeah.
Okay, tumezoea kukuona ukiwa uko kwenye filamu mkiwa mnaigiza, sio kupiga story kama hivi. Tupe kidogo maisha ya uigizaji yanaendaje?
Naenda poa tu.
Mna enjoy maisha
Sana tu.
au kawaida tu kama sisi?
Tuna enjoy sana.
Kweli? Okay, sawa. Kwa mwana has_billion ambaye labda hakufahamu kwa majina yako halisi, maana nimezoea tu yale ambayo tunatumia kule, Sara. Majina yako halisi ni nani? Ni Sara huyo huyo ama lile ni jina la uigizaji?
Ni Sara hilo hilo.
Hilo hilo.
Yeah.
Jina ambalo ulipewa na wazazi na ambalo unaitumia kwenye vyeti vyako.
Ndio.
Oh. Kumbe sio lazima tuwe na majina ya kisanii. Tunaweza kutumia majina yetu na tukapeta.
Kabisa.
Okay. Hakuwahi kuwaza kulibadilisha maybe kwenye uigizaji utumie jina lingine?
Hapana, sijaiwaza.
Kwa nini?
Kwa sababu nadhani kwamba ndo jina ambalo nimepewa na wazazi wangu na ndo jina langu pendwa, kwao halina shida kuhusu hilo.
Wakati unaanza kuigiza, haukuwahi kuambiwa tubadilishe jina, tutafute jina lingine lenye swaga?
Nilianza nalo ila mtu niliyofanya naye kazi wa kwanza akanishauri nilitoe ile jina kwa sababu ilikuwa na ugumu kidogo.
Na ukagoma.
Ndio nikabidi nilitoe nikarudisha jina langu Sara.
Mwanzoni ulikuwa na jina la usanii lingine.
Kuna nickname changu
Okay. Okay, sawa. Ningetamani ufahamu kwanza ukaribu wako na Clam ukoje?
Clam yupo kama bosi wangu. Yeah, hivyo.
Utakumalizia mshikaji wangu.
Ni bosi wangu, rafiki yangu, mshikaji wangu sana, ni hivyo.
Hiyo sana unamaanisha nini?
Kwamba ni yani ushaelewa maana ya rafiki. Nimeshakwambia rafiki afu ni mshikaji, ni mtu ambaye naweza nikashare naye chochote ambacho naweza nikawa nacho. Yeah.
Nilipiga interview na Clam nikamuuliza, vipi ndugu yangu, mbona unavyoigiza watu wengi wanakufuatilia hasa wadada, nikisoma komenti zao, uko kwenye mahusiano? Nakumbuka aliniambia hapana, na ulikuwa pale ukacheka kidogo.
Sikumbuki.
Unanikana?
Sikumbuki.
Yeah, okay, sawa. Sawa, ni washikaji.
Yeah.
Tuishie hapo.
Tuishie hapo.
Tusiendelee. Okay, sawa. Wakati mnaigiza kwenye kazi zenu ambazo mmekuwa mkifanya kile inapoitwa leo, changamoto gani ambayo huwa unaipata ukiwa naye?
Changamoto zipo ila za kawaida.
Kama zipi? Za kawaida.
Hata sijui nijibu nini.
Tuzime kamera kidogo.
Hapana, changamoto ni za kawaida.
Okay, sawa. Ni mimi ningetamani ufahamu kwanza, kwa sababu nimetazama vipande vingi ambavyo mmeigiza. Umeigiza vingi ambavyo nimeviona. Nahitaji nifahamu nje ya sisi tunaoangalia, wewe binafsi ni vipande gani ambavyo huwa unavikubali sana?
Napenda vipande vya kuongea sana.
Sababu ni mwongeaji sana.
Mimi sio mwongeaji, ila ikifika katika muda wa kuongea huwaga naongea.
Kwa unapenda ukiwa unaongea sana.
Yaani napenda ugomvi ugomvi hivi.
Mbona unaonekana mstaarabu mpole?
Yeah, mimi ni mstaarabu.
Ila ukinukisha unapenda.
Napenda tena sana.
Haya bwana. Kwenye comedy ambazo umeshafanya, ni comedy zipi ambazo ukikaa wewe mwenyewe ukiangalia unasema hii hapa ilienda sana na watu walipenda zaidi?
Mama wa kambo na Think kama sikosei ndoa yangu.
Ndoa yangu. Okay. Kwenye hizo ambazo umezitaja zina tofauti gani na zingine ambazo umeshaziigiza?
Utofauti upo kidogo. Kwamba kwa mfano nikizungumzia Mama wa Kambo, yani nilicheza husika ambao nilikuwa sijawahi kuucheza kwanza.
Okay.
Yeah, kwao naweza nikasema ina utofauti. Kwamba kwingine nilikuwa labda naongea sana, ila kwenye Mama wa Kambo ilikuwa yeah,
Kwa hiyo kumbe ambacho kutegemea ndo ambacho kimefanya vizuri zaidi.
kabisa.
Okay. Binafsi nimeona kuna nyingi ambazo zimeshaigizwa. Kuna Penzi la Mzimu, sijui Penzi la Chizi kama sijakosea. Kuna ile nyingine ambayo umeitaja. Inaitwa
Ndoa yangu.
Ndoa Yangu. Nimeona mko wa dada wengi.
Yeah.
Mko kama ngapi ambao huwa mnaigiza?
5 au 6.
5 au 6. Kuna zile tetesi za wanapokaa dada wengi wanaofanya kitu kimoja huwa mara nyingi wanagombana, na wewe unapenda ugomvi. Nipate majibu yako.
Kugombana kweli kupo. Ila kwa upande mwingine kwamba kugombana kwa sababu gani inategemea. Kwa sisi wadada mambo ni mengi unajua. Kwamba kuna baadhi mtu taanzisha tu fukufuku ndio mtagombana. Ila kwa kawaida tu kugombana kama ugomvi,
Hakuna.
hapana.
Kwa mwanahazibini ambaye anatazama, sababu amezoea kuona pia kwenye comedy. Tumezoea mpaka watu waende kwenye TV waonekane ndo wafanye comedy. Sasa hivi mitandaoni mnafanya vizuri zaidi tena sana, na watu wanafuatilia kule tena sana. Unahisi mitandao kwa wale ambao hawaitumii wanakosa nini?
Wanakosa vingi.
Kama
Kama wanaokosa kufuatilia comedy kwanza wanakosa furaha. Kwa sababu kwa mfano mimi mwenyewe nikiwa hata na mawazo yangu, waga naingia zangu online, naingia kwenye comedy naangalia, hata mawazo yenyewe yanatoka.
Kwa ni sehemu mojawapo ya kwenda kuenjoy.
Yeah.
Okay. Vipi kwenye issue ya TV mainstream wanasema wenyewe, kuna waigizaji pia wengi. Kuna yote ambaye labda unamkubali zaidi ambaye yeye haiko online anafanya mainstream?
Ria Mali.
Okay. Yule mrembo.
Yeah.
Kwa Riyama ni kitu gani ambacho unakikubali zaidi?
Michambo.
Michambo. Yaani una enjoy kabisa watu wakiwa wanapewa.
Yani pale anapokuwa na chamba ni moyo wangu mwenyewe nasuhuzika.
Mbona unaonekana ni mpole na soa hayo?
Mimi ni mpole. Upole ndio mpole, ila kwenye ukweli pia tunasema ukweli. Yaani mimi napenda vichambo.
Mtu akiwa na chambo una enjoy mwenyewe.
Natamani mwenyewe nikakodi hata vichambo nije nimpelekee.
Eh bwana. Kumbe wale ambao tunaonaga wanatembeaga na ngoma wanaenda kuchamba watu. Wakipita mitaa home unaweza ukaliunga.
Kwa desturi ya kuliunga sina, nitafanya tu vibe la ndani basi, ila kwenye desturi ya kuunga hapana.
Hapana. Okay. Na una ndoto za kuja baadaye kuonekana maybe kwenye TV kama anavyoonekana Riyama, tukiachana na mitandaoni, tukiachana na Clam Comedy?
Yeah, kwa sababu tuna mpango wa kufanya makubwa zaidi ya sasa.
Okay. Baadaye tunaweza tukaona pia kwenye TV.
Kabisa.
Kitu gani ambacho una enjoy kwa sasa ukiwa unafanya kazi au content za online?
Vipo vingi.
Okay. Tuvipate vichache.
Kuigiza kwa sababu tayari ni kitu ambacho nakipenda na kipo tayari ndani yangu. Kwa wani vile ninavyokuwa naigiza tunakuwa na enjoy
Okay. Ni maisha ambayo unayo na unayokubali.
kabisa.
Okay, Mwana has_billion, nadhani of course vitu vingi tumevisikia kutoka kwa mrembo wangu Sara. Nadhani nitamtafuta pia kwa ajili ya exclusive interview nyingine pale ambapo nitakuwa nalazimika kumtafuta. Kwa upande wako pia ningetamani kusikia ni kitu gani ambacho umekikubali zaidi kutoka kwake kabla hatujakuacha.
Ni kitu gani ambacho unatamani kuambia mashabiki zako?
Naweza nikamwambia kwamba nawapenda sana na watarajie vitu vikubwa na vikubwa zaidi ya sasa.
Okay, Mwana Has Billion, endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya exclusive interview zingine. Mimi naitwa Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.